Kwamba washiriki wote wawe waokoaji wa roho. Kila anayebatizwa awe ameletwa na mtu. Mimi namuuliza mtu, je, wewe ni nani aliyekutia moyo mpaka ukaamua kubatizwa? Akisema mimi nimekusikiliza tu hapa, moyo wangu ukaguswa. Lakini nani aliyekutia moyo ili uamue kubatizwa? Mimi hakuna mtu, ni Roho wa Bwana tu. Huyo naweza nikambatiza tu, lakini kichwani nasema hakuna kitu hapo. Na nafanya mkakati wa makusudi kumtafutia marafiki wangapi? Marafiki wangapi? Watakaofanya kazi pamoja naye na kuomba pamoja, watakaotiana moyo kusoma maandiko matakatifu. Maana kuna kitu mashindano, mashindano matakatifu. Niliwaambia kwamba nimeisoma Biblia yangu, sijui kama nani anakumbuka, zaidi ya mara ngapi? Nani anakumbuka? Inua mkono.
120.
Zaidi ya mara 120. Ninangoja kwa hamu patokee watu hao watakaonishinda, lakini ni rahisi, ni ngumu kunishinda, maana niliwaambia nina mkakati. Nina nini? Kwamba katika miaka 45 ijayo nisome tena mara mia ngapi?
Mara 200.
Kwa hiyo sasa wewe ukisema nataka kumshinda ile mwana, hashindi mtu hapa. Jamani, hashindi mtu hapa. Yaani kuna kitu tunachokiita holy competition. Mimi kwa mwaka naisoma Biblia yangu zaidi ya mara 4 yote, huku nasoma na roho ya unabii zaidi ya mara 4. Naimaliza kwa miezi mitatu, nimeshaimaliza yote. Jamani, Bwana asifiwe. Miezi mitatu. Kwa hiyo tunawatia wote moyo, kila tunayembatiza kwamba uwe na Biblia, kwanza uwe na Biblia, na anapewa marafiki watatu wa kuhakikisha ya kwamba anakuwa na Biblia yake na ya kwamba kumtia moyo aisome Biblia yote kwa mwaka, na mwaka ukimalizika anasoma, anaanza tena, au mara mbili kwa mwaka, na ni rahisi. Kama mimi naweza na wewe waweza. Wanaosoma maandiko matakatifu Biblia yote harudi nyuma. Wanaofanya kazi ya Injili na kutoa moyo kufanya kuhubiri Injili hawarudi nyuma. Sio kuwabembeleza tu wabaki ndani ya kanisa, ni kuwafanya wafanye kazi. Hapa kazi tu. Jamani, hapa kazi tu. Unapoona watu wanaorudi nyuma, sio walio wanaorudi nyuma, ni kwa sababu kanisa lenyewe lilisharudi. Yaani kuna watu wetu wanakuja kanisani lakini sio Wakristo. Tunaamua kwamba kuanzia leo tutaliamsha kanisa letu. Tutaliamsha kanisa letu. Jamani, tutaliamsha kanisa letu. Watu wasome maandiko matakatifu wote wawe wahubiri wa Injili. Na hiyo inatendeka kwa kufanya timu yetu kutembelea watu. Watu washiriki watembeleane. Washiriki watembeleane. Washiriki watembeleane. Washiriki watembeleane. Sio nikitaka kuwa mzee wa kanisa nitatembelea. Namwambia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, nina habari njema kwako. Ukitaka mtu akutembee naye nyumba kwa nyumba, usiniache. Huku sina kazi wote kanisani. Tukifanya hivyo, kanisa halitabaki lilivyo milele. Kesho ni mtihani. Kesho ni mtihani. Bwana asifiwe. Basi wangapi mmetiwa moyo na haya machache? Nione mkono wako. Tusimame.
Pastor, njoo utuombee. Njoo utuombee.
Pige magoti. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, pokea shukrani zetu. Umeruhusu mtumishi wako kuja kutupatia maarifa haya adimu ya namna ya kupeleka ujumbe kupitia katika hotuba na namna ya kutunza zile roho zitakazookolewa. Tumeelewa. Tumeelewa, na tunachokuomba ni kwamba utusaidie tukayafanyie kazi, ili watu wengi zaidi wakaguswe katika mahubiri yetu, watu wengi zaidi wakajitoe pale tunapotoa wito, na hayo mahubiri yao yametuhubiri sisi wenyewe. Asante sana kwa kuwa Roho Mtakatifu utakuwa kazini kutusaidia, kutukumbusha na kututia nguvu pale tutakapokuwa tunalegea. Roho nyingi zimepotea, njia nyingi zimebuniwa za kujaribu kusaidia watu wanaopungua, wanaoingilia mlango huu na kutokea ule mwingine, lakini kumbe ni sisi tumeacha kuwaingiza kazini, na ndio maana wanapoa. Roho zimekuwa zikirudi nyuma kwa sababu makanisa yenyewe kumbe yalisharudi nyuma kitambo. Tunaliona hilo kabisa waziwazi kwa macho yetu ya kibinadamu, jinsi ambavyo kuna ubaridi wa kutisha ndani ya makanisa yetu. Baba, okoa kanisa lako, na ukianzia na sisi, ukituokoa sisi halafu ukatutia nguvu ya kwenda kuwaokoa na wengine, tunajua mabadiliko na mageuzi makubwa yatatokea. Tunatamani hayo mabadiliko, tunatamani hayo mageuzi, na tunaomba yaanzie kwetu. Tusamehe dhambi zetu, utukubali kama watoto wako, na utushushie nguvu za Roho wako Mtakatifu. Mbariki mtumishi wako, amejitoa kuja kututumikia. Bariki sana, patie maisha marefu, na hayo aliyo nayo aendelee kuyatoa kwa wengine pia, ili kizazi hiki kifaidike na kile ambacho umekipanda ndani yake. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Jamani, tutaonana kesho asubuhi.
Mnasemaje jamani? Hii ndio dozi. Unaposikia semina zikiitishwa tena na mtaa na Pastor Letta kabla hajaondoshwa, hajanyakuliwa, akisaidiwa na mratibu Kusaga, ujue sio mchezo, sio mbwembwe mbwembwe na kuja kuchekeshana, ni shughuli pevu pevu kweli kweli. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao mlikuja, na sasa kesho ndio siku ya mwisho. Nafikiri mratibu atatufafanulia wale ambao walishatoa vyeti vyao, mnaenda kushughulikia vyeti vyenu, msiwe na wasiwasi.